Kwa watuhumiwa wa mauaji. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma tarehe 26 mwezi wa 6 2025 katika kituo cha polisi cha wilaya ya Songea tulipokea taarifa ya tukio la mauaji kuwa huko kijiji cha kata ya Matimila wilaya ya Songea, Ramadhani Hakimu, jina la umaarufu Mapunda, huyu ana miaka 19, dereva wa bodaboda, mkazi wa Mateka, ameuawa na watu wasiofahamika kwa kupigwa na kitu kizito kichwani hadi kupelekea kifo, kisha kuondoka na pikipiki hiyo MC 869 DXL aina ya Haojue. Baada ya kupokelewa kwa taarifa hiyo, jeshi la polisi lilianza ufuatiliaji mara moja ya juu ya tukio hilo, na ilipofika tarehe 15 mwezi wa 8 2025 huko katika nyumba ya kulala ya wageni inayojulikana kwa jina la T Junction iliyopo manispaa ya Songea mkoa huu wa Ruvuma, tulifanikiwa kumkamata mmoja wa watuhumiwa aliyeshiriki katika mauaji aitwaye kwa jina la Damas Atanas, jina la umaarufu Ngonyani. Huyu ana miaka 32, ni mkulima huyu wa Matimila. Mtuhumiwa huyo alipohojiwa kwa kina alikiri kutenda kosa hilo akishirikiana na mwenzake aitwaye Eric Kifaru ambaye hajui alipokuwa ameelekea. Na baada ya kupata taarifa hiyo tuliendelea na upelelezi mkali. Na alipofika tarehe 17 mwezi wa 8 2025 majira ya saa 4 usiku katika kijiji cha Kiwanga huko Bagamoyo mkoa wa Pwani, tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa wa pili ambaye ni Eric Kifaru akiwa na pikipiki walioiba ikiwa amebadilisha namba za usajili na kusomeka sasa MC 905 EUJ akifanyia kazi ya bodaboda. Na baada ya kuhojiwa alikiri kutenda kosa hilo la mauaji kwa kushirikiana na mwenzake ambaye pia alikuwa tayari amekamatwa hapo awali. Watuhumiwa wote hao watafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Tukio la nne ni kujeruhi. Mnamo tarehe 13 mwezi wa 8 2025 majira saa 10 jioni katika kijiji cha Kihuru kata ya Litui wilaya ni ya Nyasa, Kanisia Hinju miaka 30 mkazi wa Kihuru alijeruhiwa kwa kung'atwa meno mdomo wa chini mpaka kunyofolewa kipande cha mdomo cha chini. Na mtuhumiwa aliyetambulika kwa jina la Moria, jina la maarufu ni Mama Yusta, kisha kutoroka baada ya kutenda tukio hilo, chanzo kikiwa ni ugomvi uliotokea baina yao baada ya mtoto wa Madhura kupigwa na mtuhumiwa. Juhudi za kumtafuta mtuhumiwa na kipande cha mdomo zinaendelea na Madhura amelazwa katika hospitali ya St. Elizabeth kwa matibabu. Wito. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linatoa wito kwa raia wema kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili waweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria na mkoa wetu uendelee kuwa salama wakati wote. Aidha, kuelekea uchaguzi, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma kuelekea uchaguzi mkuu 2025 limejipanga kikamilifu kusimamia usalama katika uchaguzi kabla, wakati wenyewe wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, kuhakikisha wananchi wote wanashiriki bila hofu yoyote kwa kufuata kanuni, taratibu na sheria za uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais. Na jeshi la polisi litakuwa bega kwa bega kwa wapenda amani wote na kuhakikisha usalama wao. Wananchi, jitokezeni kushiriki uchaguzi mkuu 2025 Kwa amani na utulivu. Jeshi lenu la polisi liko pamoja nanyi. Asanteni.
Hello, hello my beautiful customers. Mambo vipi? Leo ninahitaji niwakumbushe kitu wazazi wa kidijitali. Hivi unatambua kwamba kila mtoto amezaliwa ana akili? Sasa ninahitaji nikuongezee hili ili mtoto wako awe active zaidi, awe active darasani, awe active kwenye mambo yake, akue vizuri. Mchukulie tablet. Mnunulie tablet kwetu. Na tablet zetu bwana zinakuja na program nyingi, zinakuja na cartoons za kutosha, zinakuja na masomo ya kutosha, zinakuja na games. Tablet zetu zina GB 256. Hiyo ni ukubwa wa tablet, lakini pia zina RAM 8. Tablet zetu ni bora kwa upande wa durability, sio rahisi kuvunjika. Kwa hiyo mtoto wako atatumia vizuri na kwa muda mrefu zaidi. Kuanzia 140,000 hadi 250,000 tu. Utatufikiaje? Utatufikia kwa haraka zaidi kwa kutupigia simu nambari 0759591123. Mahali ni wapi? Kariakoo, mtaa wa Masasi, ama tuna branch Sinza. Na kitu kingine, ukiona video hii tunaomba ushare na marafiki zako unaowapenda na wenye watoto, lakini ucomment na ulike pia. Asante, karibuni.